Nifundishe kukuabudu kwa roho na kweli masaa kama haya, mfalme wa ajabu. Nifundishe kukuabudu, nifundishe kukuabudu. Uliniumba nikuabudu Bwana, nifundishe kukuabudu kwa roho na kweli. Nisaidie, nisaidie, nisaidie Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana katika Yohana 15:5, ninaomba Bwana ukae ndani mwangu. Wewe ni mzabibu, mimi ni matawi. Naomba Bwana ukae ndani yangu nami nikae ndani yako, ili niweze kuyafanya mambo yote Bwana, kwa sababu bila wewe mimi sio kitu. Nisaidie, nisaidie, nisaidie siku ya leo. Kaa ndani yangu nami nikae ndani yako. Nifundishe kukaa ndani yako, nifundishe kukaa ndani yako, nifundishe kukaa ndani yako, nifundishe kusoma neno lako, nifundishe kukuabudu, nifundishe kuomba, mfalme wa ajabu. Nisaidie usiku wa leo, nisaidie. Warumi 8:26-27. Ninajua Bwana umeniachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Naomba usiku wa leo Roho Mtakatifu anisaidie kwa udhaifu wangu, anifundishe kuomba Bwana, aweke maneno kwa kinywa changu, anijaze, anijaze, anijaze tena. Roho Mtakatifu nifundishe kuomba usiku wa leo, nifundishe kuomba, nifundishe kuomba, nifundishe kuomba. Asante kwa neno lako katika waraka wa Yohana 1:2-20, mfalme wa ajabu. Naomba Bwana mafuta ambayo umeweka juu ya kichwa yangu yakaweze kunifundisha mambo yote, yakaweze kufanya kazi, niwache kutembea kama mtu ambaye sikujui Bwana, niwache kukosa mwelekeo. Nisaidie, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Wewe ndio msaada wangu, wewe ndiye msaada wangu, Roho Mtakatifu. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Holy Spirit, you are our helper tonight. Help us how to pray, help us in our weakness. Teach us how to pray, teach us how to pray tonight. Tufundishe jinsi ya kuomba usiku wa leo. Tunaomba Roho Mtakatifu tujaze kwa nguvu zako, utujaze na moto wako usiku wa leo. Tujaze, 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 tujaze tena. Tujaze, tujaze, tujaze tena. Tuko na kiu kama ayala Bwana. Tujaze, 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 tujaze. Tujaze Roho Mtakatifu, tujaze na nguvu zako Bwana. Usiku wa leo wacha uwe ni usiku tofauti Baba. Tujaze, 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 tujaze. Tumekusanyika hapa kama kanisa la Matendo ya Mitume. Usiku wa leo tunaomba kujazwa na wewe, tunaomba kusongezwa kiwango kingine na wewe. Tufundishe kulingana na neno lako katika Zaburi 91. Tusaidie kukaa mahali pa juu, tusaidie, tusaidie, tusaidie. Bila wewe hatuwezi kukaa mahali pa juu, bila nguvu zako hatuwezi Bwana, bila msaada wako sisi ni bure. Tusaidie, tusaidie, tusaidie. Nisaidie Roho Mtakatifu, naomba unijaze na nguvu zako, unijaze na moto wako usiku wa leo. Nifanye moto, nifanye moto, nifanye moto, nifanye moto usiku wa leo. Fanya huyo mama moto, fanya huyo mtoto moto, fanya huyo mzee moto, huyo mchungaji moto. Tufanye moto, tufanye, tufanye, tufanye moto. Fanya waimbaji kuwa moto usiku wa leo. Fanya mahali hapa kuwa moto, ukumbi huu kuwe moto, madhabahu haya yakuwe moto katika jina la Yesu Kristo. Fanya watoto wetu kuwa moto usiku wa leo. Tunaomba moto wako, tujaze na moto wako, tujaze na nguvu zako usiku wa leo. Tufundishe kuomba. Nahitaji Bwana kujazwa na wewe. I need you, I need you, I need you Lord, I need you Lord. More of you, more of you, more of you, more of your power, more of your presence, more of your glory in me. More of you, more of you, more of you. Fill me, fill me, Lord, fill me, Lord, fill me, Lord. From the tip of my head to the soles of my feet. I need you, I need you, I need you. I need you, my Father, I need you, my Redeemer. Without you, I am nothing. Abide in me and me in you, O King of Glory. Nisaidie usiku wa leo, nikae ndani yako na wewe ukae ndani yangu. Nguvu zako za ajabu zikafanye kazi kwa maisha yangu. Ninakataa kutembea bila nguvu zako. Nakataa kuwa mama wa kawaida, nakataa kuwa mchungaji wa kawaida. Nahitaji nguvu zako usiku wa leo. Nahitaji Bwana, nahitaji kuingia vilindini Bwana. Nahitaji kufundishwa na wewe. Nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu. I need you, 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 I need you. Nakuhitaji kwa huduma, nakuhitaji kwa kulea watoto wangu, nakuhitaji kwa biashara Bwana, Nakuhitaji kwa kila jambo ambalo ninafanya, nakuhitaji kwa kazi ya mikono yangu, nakuhitaji pale kwa biashara Bwana, nakuhitaji pale kwa kazi, mfalme wa ajabu. Roho Mtakatifu nisaidie. Holy Spirit, anoint us afresh tonight. Tujaze, tujaze tena Roho Mtakatifu, tufundishe kukuabudu kwa roho na kweli. Tusaidie usiku wa leo, maana wewe ndiye nguvu yetu, wewe ndiye msaada wetu, bila wewe hatuwezi. Fill us, fill us, fill us afresh tonight, oh my Father. Fill us, fill us, fill us afresh, oh my Redeemer. Anoint us, anoint us, anoint us, Holy Spirit. Fill us with your power, with your presence. Holy Ghost, take over, take over, take over, take over. Holy Spirit, have your way in our midst. Holy Spirit, have your way in our midst. Teach us how to worship you tonight. Teach us how to seek your face. Teach us how to walk with you. You are our teacher, our guide. Help us tonight, oh my Father. We need you, we need you, we need you, we need you, we need you. Nakuhitaji, nakuhitaji Roho Mtakatifu, nisaidie usiku wa leo. Nakuhitaji, nakuhitaji, nahitaji nguvu zako, nahitaji kuongozwa na wewe, nahitaji kufundishwa na wewe, ninahitaji Bwana, nakuhitaji Roho Mtakatifu, nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Roho Mtakatifu. Ni wewe tu utakayenisaidia kupata ufunuo. Nakuhitaji Roho Mtakatifu, nakuhitaji usiku wa leo, nijaze, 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 nijaze tena, nijaze, nijaze, nijaze tena. Jaza huyo mama, huyo mtoto, huyo mzee, huyo kijana, tujaze, tujaze, tujaze tena, tujaze, tujaze, tujaze tena. Neno lako linaniambia wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Nami ninaamini kwamba usiku wa leo una uwezo wa kutujaza. Ndiposa tumekusanyika hapa na nia moja, nia yetu ni wewe Yesu. Tunahitaji kujazwa na wewe Roho Mtakatifu. Tujaze vile ulijaza kanisa la Matendo ya Mitume. Tujaze, tujaze, tujaze. Walikungojea kwa matendo moja Bwana, walikungojea wakiwa na nia moja, nawe ukawajaza. Nasi tumekungojea usiku wa leo. Tujaze Bwana, tujaze na Roho wako. Ni Roho wako tu tunahitaji, ni Roho wako tunahitaji kwa sifa, kwa maabudu. Ni Roho wako tunahitaji kwa uombezi, ni Roho wako tunahitaji kwa neno la wakati, ni Roho wako tunahitaji kwa maisha yetu ya kila siku, ni Roho wako tunahitaji kwa kazi ya mikono yetu, ni Roho wako tunahitaji kwa huduma na mwito ambao umeweka ndani yetu Bwana. Tunakuhitaji usiku wa leo, tujaze, maana wewe unaweza na unatosha. Unastahili usiku wa leo kuinuliwa na kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, utukufu, heshima na adhama. Unastahili, unastahili Mungu mwenye nguvu. Na kushukuru Roho Mtakatifu kwa uwezo. Asante kwa nguvu zako. Asante maana unatufundisha jinsi ya kukuabudu usiku wa leo. Asante maana tunaweza kukuabudu kwa roho na kweli. Asante kwa sababu ya mkono wako wa heri juu ya maisha yetu. Asante maana umetuumbia moyo safi. Asante kwa uwepo wako Bwana. Asante, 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 asante kwa mafuta juu ya kichwa chetu. Ninakuinua na ninakushukuru. Asante kwa neno lako katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Neno lako linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu, nami nitasikia maombi yao na kuponya nchi yao. Usiku wa leo, mfalme wa ajabu, tunasimama kwa pengo ni kwa sababu ya taifa letu. Tunatubu dhambi, makosa na machukizo ambayo yamefanywa mbele zako. Tunasimama Bwana kwa pengo, tunatubu kwa niaba ya rais wetu, tunatubu, tunatubu, tunatubu Bwana, tunaomba utusamee. Tunasimama kwa niaba ya magavana na maseneta, viongozi wote wa serikali Bwana, ma MCA na wazee wa mtaa, tunatubu Bwana usiku wa leo, utusamee Bwana, uoshe taifa letu na ulitakase. Samea viongozi wetu, mfalme wa ajabu, wasamee, wasamee, wasamee. Wametumia vinywa vyao vibaya, wametukanana, wametumia pesa zao vibaya, wameiba Bwana, wamekufuru, mfalme wa ajabu. Tunaomba Bwana ukawasamee, ukawaoshe, ukawatakase, ukawafanye safi Bwana. Tunatubu ni kwa sababu ya damu ambayo imemwagika bila hatia Bwana, watu wameuawa bila hatia. Tunatubu, tunatubu, tunatubu Bwana, utusamee, utuoshe, ututakase. Usiku wa leo tunatubu, mfalme wa ajabu.
kwa hiyo roho ya kidnapping, mfalme wa ajabu. Watu wametekwa nyara Bwana, wamepotea wasipatikane Baba. Tunatubu, tunatubu, tunatubu mfalme wa ajabu, tunatubu usiku wa leo. Osha taifa letu, litakase, ulifanye safi mfalme wa ajabu, maana una maksudi na taifa letu. Osha taifa letu, litakase Baba. Tunatubu kwa niaba ya wazazi wamewachilia watoto, hawalei watoto yao kulingana na maadili yako Bwana. Tunatubu Bwana, tunatubu maana tumesahau neno lako, tumesahau Bwana kulea watoto kulingana na neno lako. Tunatubu, tunatubu, tunatubu Bwana, tumekosa Baba, tujalea watoto wetu vizuri. Tunatubu, tunatubu kwa niaba ya watoto wetu, hawana adabu, wamekosa Bwana, wamekufuru, wamekosa kutii wazee Bwana. Tunatubu, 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 hawana heshima Bwana. Tusamee, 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 tusamee Bwana. Samea watoto wetu mfalme wa ajabu, wamefanya machukizo machoni pako. Usiku wa leo tunaomba huruma na rehema zako. Tusamee, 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 tusamee mfalme wa ajabu. Samea wanarika wetu Bwana, wameingia kwa ndoa za mapema, ndoa za contract come we stay, mfalme wa ajabu. Wamefanya uzinzi na usherati Bwana, wametembea uchi Bwana, hawajajua kuvaa mfalme wa ajabu. Tunatubu usiku wa leo, tunaomba Bwana usamee wanarika wetu, wameuana ovyo ovyo Bwana, uwasamee, uwasamee, uwasamee Yesu, uwaoshe, uwatakase, uwatakase. Tunatubu kwa niaba ya walimu wamedhulumu watoto pale shuleni. Tunatubu, tunatubu, tunatubu mfalme wa ajabu. Tunatubu kwa niaba ya madaktari na wauguzi Baba, walihitaji hongo ndio watibu watu Bwana. Tunatubu, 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 tunatubu kwa niaba ya taifa letu. Tunatubu kwa niaba ya wafanyikazi wa serikali ambao wako kwa maofisi na wanahitaji hongo ndio watuhudumie. Tunatubu, tunatubu, tunatubu Bwana, wasamee Bwana, wasamee na uwarehemu. Tunatubu kwa niaba ya maaskari, wakati mwingine imewalazimu kuua watu Bwana. Tunatubu, tunatubu, wamechukua hongo Bwana. Tunatubu, tunatubu, tunatubu Bwana, samea, samea maaskari wetu Bwana na uwarehemu. Tunatubu mfalme wa ajabu, ni kwa sababu ya machukizo Baba ambayo imefanywa kwa taifa letu. Tunatubu ni kwa sababu ya maovu Baba. Utusamee, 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 utuoshe kama taifa, ututakase, utufanye safi mfalme wa ajabu, utuhurumie na uturehemu. Tunatubu Bwana, tunaomba utusamee kwa kunung'unika mfalme wa ajabu. Tumenung'unika sana kama Wakenya Bwana, tusamee, tusamee. Tumenung'unika kwa sababu ya viongozi, na neno lako linasema wewe ndio unaweka viongozi kwa mamlaka, tukasahau kama wewe ndio umeweka hawa viongozi kwa mamlaka. Bwana, tunatubu kulalamika kwetu, tunaomba utusaidie. Kama kuna lolote tulifaa kujifunza kwa serikali hii, tufungue macho tujifunze mfalme wa ajabu. Tunatubu kwa kunung'unika na kulalamika, tusamee na uponye taifa letu. Tunatubu Bwana, turehemu, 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 turehemu. Tusaidie Baba, tuoshe na ututakase. Turehemu, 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 turehemu Bwana. Tunatubu kwa watu kukosa kuheshimu viongozi mfalme wa ajabu. Tunatubu, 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 tunatubu kwa kutumia social media vibaya Bwana. Tunatubu, tunatubu, tunatubu Bwana. Tusamee usiku wa leo, turehemu, turehemu kama taifa. Tuoshe kwa damu yako na ututakase usiku wa leo. Takasa taifa letu la Kenya, maana ilikupendeza tuwe Kenya Bwana. Tusamee na uturehemu, tuoshe kwa damu yako Bwana. Tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tunatubu kwa niaba ya kanisa la Kenya mfalme wa ajabu. Tunatubu kwa sababu kanisa lilicompromise mfalme wa ajabu. Tunatubu, tunatubu, tunatubu Bwana. Samea kanisa lako Baba, samea kanisa lako mfalme wa ajabu. Tunatubu kwa niaba ya viongozi wa kanisa, tunatubu kwa niaba ya maaskofu, maaposto, wachungaji, wainjilisti mfalme wa ajabu. Tunatubu, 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 tunatubu kwa niaba ya manabii. Tusamee Baba, tuoshe, tusamee kama kanisa lako Bwana. Tulilala tukazembea Bwana, tukakubaliana na hali mfalme wa ajabu.
Tusamehe na ututakase, tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie kama kanisa, tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie kwa kutumia madhabahu vibaya. Tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Bwana. Hurumia kanisa la Kenya, hurumia wachungaji, manabii, maaskofu, maaposto ambao umewaita Bwana. Tusaidie, tusaidie. Tunatubu kwa niaba ya maaskofu, maaposto, wainjilisti. Tusamehe Baba, walisahau kazi uliowaitia, wamebaki kupigana vita. Tunatubu, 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 tunatubu. Ondoa vita kanisani Bwana, unganisha mwili wako Kristo ukawe ni mmoja Baba, ajenda yetu ikawe moja, mfalme wa ajabu. Tunatubu Bwana, utusamehe kama kanisa, uoshe kanisa lako na ulitakase, ulifanye safi usiku wa leo, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, mtetezi wa kanisa lako. Achilia msamaha, achilia msamaha kwa taifa, achilia msamaha, achilia msamaha kwa kanisa. Tunaomba msamaha, tunaomba huruma zako na rehema zako. Turehemu, turehemu, turehemu Baba. Tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tunaombea mwaka wa 2027, ni mwaka wa uchaguzi, mfalme wa ajabu. Tusaidie kama taifa, tuweze kufanya uamuzi ambao unastahili, tuweze kuchagua viongozi kutoka kwako. Tunaombea kanisa ikasimame kwa pengo kama mwili wa Kristo, ili makusudi yako ikatimie kwa taifa letu. Tusaidie, tusaidie, tusaidie kama kanisa, tusaidie Bwana. Tunaombea waombezi wote ambao wanaombea taifa Bwana, ukawatie nguvu wakaweze kusimama kwa zamu Baba. Tunakataa kanisa kulala msimu huu katika jina la Yesu Kristo. Inua kanisa lako Bwana, likaseme sauti moja, likaseme yaliyo yako, mfalme wa ajabu. Inua watumishi wako watakaopata heshima kwa taifa, na watasema mambo na yatafanyika katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua na tunakuabudu Baba. Tunaombea wote watakaowania viti, ukawasaidie Baba. Tunakataana na kila maroho ya wachawi na waganga, wote watakao kusudia kwenda kwa waganga, tunawanyang'anya fedha zao, wakose fedha za kwenda kuleta waganga katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, tunatangaza kuna nguvu za wachawi na waganga zitakazofanya kazi kwa uchaguzi kwa taifa letu katika jina la Yesu Kristo. Tunarudisha hofu kwa madhabahu kwa kanisa la Kenya katika jina la Yesu. Tunakataa madhabahu kutumiwa na wanasiasa. Tunarudisha hofu yako kwa kanisa katika jina la Yesu Kristo. Tunarudisha hofu yako kwa kanisa lako Bwana. Tunaomba Bwana hofu yako ikaonekane kwa kanisa, mfalme wa ajabu. Kwa Hagai 2:8 neno lako linasema fedha na dhahabu ni yako. Usiku wa leo tunaombea kanisa lako Bwana, ukaweke fedha kwa kanisa lako, weka fedha kwa kanisa lako Bwana, weka fedha kwa wachungaji, mfalme wa ajabu. Supply, supply, supply for your servants. Simamisha kazi yako Baba, ili wakati wanasiasa wanakuja na fedha zao wasinunue wachungaji Bwana, wapate wewe umesimamia kanisa lako, maana fedha na dhahabu ni yako Bwana. Msimu huu tunakataa pesa haramu kanisani katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga kila malango ya kuleta fedha chafu kanisani katika jina la Yesu Kristo. Nasi tunaomba Bwana, hofu yako ikarudi kwa madhabahu, hofu yako ikarudi kwa madhabahu, hofu yako ikarudi kanisani, heshima ya kanisa ikarudi katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakupa sifa na utukufu, tunakupa heshima na adhama, maana wewe unaweza na unatosha, wewe unastahili, wewe kimbilio letu, wewe nguvu yetu usiku wa leo. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe tunaweza na unatosha, ni wewe tunastahili usiku wa leo. Asante kwa kukomboa taifa letu, asante kwa kuponya nchi yetu, asante kwa kusamea watoto wetu, kusamea viongozi. Asante, asante kwa kusamea kila sekta Bwana. Asante kwa sababu unaponya taifa letu usiku wa leo. Asante kwa sababu unarudisha heshima ya kanisa. Asante kwa sababu hofu yako inarudi kwa madhabahu. Asante kwa sababu unaweka pesa kwa mifuko ya watumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaombea wote ambao hawajakuja kwa kesha Bwana, ukawakumbuke na maombi haya yakafanye kazi kwa maisha yao.
Mahali popote wako, katika jina la Yesu Kristo. Tunainua ibada yetu ya Jumapili, tunaifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza moto wako ukaonekane, moto wa ukombozi na utakaso. Isiwe ibada ya kawaida Bwana, ukatawale, ukatawale Roho Mtakatifu, ukatawale sifa, ukatawale maabudu, ukatawale matoleo, mfalme wa ajabu. Maana wewe unaweza na unatosha. We worship you, we give you praise, we give you glory. We adore you because you are mighty and you are worthy. You are the King of Kings, you are the Lord of Lords, you are the great I am. Tunainua mtumishi wako Apostle Nzioka mikononi mwako Bwana, na mfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba Bwana ukamtetee, ukampiganie, ukamuinue, kibali chako kikakuwe juu ya maisha yake, mfalme wa ajabu, ukamuheshimishe, mfalme wa ajabu, msongeze kiwango kingine, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Mtumie kana kwamba utawahi mtumia tena, mfanye sauti kwa kizazi hiki Bwana, akapate kibali machoni pako na machoni pa wanadamu, pale kazini akapate kibali katika jina la Yesu. Msongeshe, msongeshe pale kazini, mfalme wa ajabu, ukampe promotion Bwana, weka fedha kwa mifuko yako Baba, amani yako ikatawale, mkono wako wa heri ukakae juu ya maisha yake. Ninaombea mama Bwana na watoto wote na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba neema yako na kibali yako ikakae juu ya maisha yake. Onekana ukifanya mambo makubwa kwa maisha yao, onekana ukiwasongeza Bwana, ukafanya watoto kuwa vichwa wala si mkia pale shuleni, ukawape kibali machoni pa wanafunzi na walimu Bwana, wasikose school fees Bwana, wasikose chochote kizuri watakachotamani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba serikali ya mbinguni ikagharamike, ni kwa sababu ya maisha yao, mfalme wa ajabu, wasaidie, watetee na uwapiganie, vita vyao vikawe vita vyako Bwana, maadui zao wakawe maadui zako Baba. Inua ngao na kigao, ni kwa sababu ya hii familia, mfalme wa ajabu, watetee, wapiganie, nyosha mkono wako juu ya maisha yao, onekana, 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 wape kibali maeneo haya, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tunaombea mama Bwana, ukamsaidie, ukampe moyo mkubwa, ukamfanye mwombezi katika jina la Yesu Kristo. Umpe kibali pale kazini, ukamsongeze kiwango kingine, ukampe promotion, mfalme wa ajabu, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tunaombea hata Ana akiishi kwa hiyo nyumba Bwana, umsaidie Bwana, akaishi kwa hiyo nyumba na atoke na baraka zako, mfalme wa ajabu, asijisahau ni nini kilimleta hapo Baba. Msaidie, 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 msaidie Yesu, maana wewe unaweza na unatosha. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na adhama. Tufundishe kama washirika wa kanisa kuheshimu mafuta na kutembea chini ya neema katika jina la Yesu Kristo. Ondoa ujinga ndani mwetu Bwana, weka maarifa ndani mwetu Bwana na ufahamu, tukaweze kuheshimu mafuta, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Ni wewe unaweza, ni wewe unatosha, ni wewe kimbilio, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe unastahili usiku wa leo. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na adhama. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna kimbilio kama lako Jehovah God. We worship you, we glorify your holy name. Silver and gold are yours. Nami usiku wa leo naomba Bwana ukafungue malango yetu ya fedha, King of Glory, ukatubariki na fedha, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Ninaomba mfalme wa ajabu ukatusaidie, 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 ukatusaidie katika Luka 11:33. Bwana, fungua macho yetu ya ufahamu Baba, fungua macho yetu ya ufahamu usiku wa leo. Takasa macho yetu tukaweze kuona vizuri tena. Takasa macho yetu tukaweze kuona baraka zetu vizuri tena. Takasa macho yetu Bwana tukaweze kuona opportunities ambazo umeweka mbele zetu, mfalme wa ajabu. Tusaidie tukaweze kuona vizuri tena, mfalme wa ajabu. Tunaomba Bwana ukatusaidie. Ninaomba usiku wa leo nisaidie, ondoa macho ya kiburi ndani mwangu, ondoa ulimi wa uongo Bwana. Nisaidie Bwana, takasa mikono yangu isitamani kumwaga damu. Nisaidie moyo wangu usiweze kupanga mipango miovu Bwana. Nisaidie miguu yangu isiwe ya kukimbia kupanga uovu.
Nisaidie Yesu, nisiwe shahidi wa uongo. Nisaidie, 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 nisiwe mimi ndiyo ninayetenganisha watu kanisani na kuleta ugomvi. Nisaidie Bwana, niweze kujua ni nini nilikuja kufanya mahali hapa. Nisaidie niweze kujua kwa nini na kufuata. Nisaidie niweze kujua thamani ya wokovu Bwana. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Katika Wakolosai 4:6 Bwana, naomba maneno ya kinywa changu yakakolee munyu usiku wa leo. Ninaomba Bwana ukanisaidie, ukapake kinywa changu mafuta, maneno ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu Bwana yakapate kibali machoni pako, nikaweze kunena na mtu na akaweze kupona. Baba, nisaidie kila wakati kusema ukweli, nifundishe kusema ukweli hata kama ni chungu, nifundishe kusema ukweli katika jina la Yesu. Saidia miguu yangu ikaweze kupeleka injili katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie macho yangu ya ufahamu, nisaidie usiku wa leo, nisaidie, nisaidie Bwana, nikaweze kupata ufahamu. Ninaomba Bwana ukanipe ufunuo na ukanijaze na hekima yako, nikaweze kujua wewe ni nani. Nisaidie usiku wa leo, tamanio langu ni kujue wewe. Jifunue kwetu, jifunue kwetu usiku wa leo. Chunguza moyo wangu usiku wa leo Baba, kama kuna chochote kitakachonizuia usiku wa leo nisikutane na wewe. Nisaidie, nisaidie Rabi, nisaidie, nisaidie Mungu mwenye nguvu, nisaidie Baba wa milele. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na adhama, maana wewe unaweza na unatosha. Jina la Yesu Kristo, ninawatawanya, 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 ninawatawanya katika jina la Yesu Kristo. Kila kusanyiko kinyume na maisha ya huyo mama, kinyume na maisha ya huyo mzee, kinyume na maisha ya huyo mtoto, naitawanya, naitawanya, naitawanya katika jina la Yesu Kristo. Ninatawanya, naitawanya, nasambaratisha mipango yao yote, mipango ya uovu yote naisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha hiyo mipango yao katika jina la Yesu Kristo. Chochote wanachotupangia ninakisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Ninajua wewe ni Mungu mwema, wewe ni Baba wa milele. Adui wameinuka kinyume na mimi, nami ninaomba Isaya 59:19, Baba, inua kiwango chetu, inua kiwango cha uombezi, inua kiwango cha vita, inua kiwango cha sifa, inua, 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 inua kiwango chetu, inua kiwango chetu. Roho Mtakatifu, inua kiwango chetu, inua kiwango chetu usiku wa leo. Tusaidie Baba, tunakataa kuteswa na watesi wetu, tunakataa kunyanyaswa Bwana, tunakataa kuishi maisha ya shida, tunakataa maisha ya kuombaomba, tunakataa watu wetu kutekwa nyara, tunakataa, tunakataa, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa watu wetu kutekwa na maroho ambayo haistahili katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo Baba, kila mipango ya adui tunaibomoa na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho ya kutumwa na kujituma ambaye inahangaisha watu wetu, ambaye inahangaisha watoto wetu, tunaikataa, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kila maroho ya uzinzi na usherati katika jina la Yesu Kristo. Maroho ya ulevi tunaiharibu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Tunakataa watu kwa familia zetu kukaa kama mateka. Usiku wa leo tunawafungua, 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 tunawafungua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunawafungua, tunawafungua, tunawafungua katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo tunakataa biashara zetu kutekwa nyara na wachawi na waganga. Tunazifungua, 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 tunazifungua katika jina la Yesu Kristo. Natangaza Isaya 54:17, natangaza hakuna silaha itakayofanyika kinyume na maisha yetu itakayofaulu. Natangaza kuna silaha, kuna silaha, kuna silaha itakayofanyika kinyume na uombezi usiku wa leo Itakayofaulu. Hakuna silaha kinyume na huyo mama itakayofaulu. Hakuna silaha kinyume na huyo mzee itakayofaulu. Hakuna silaha kinyume na huyo mchungaji na huyo mwimbaji itakayofaulu. Hakuna silaha, hakuna silaha kinyume na mipango yetu itakayofaulu. Hakuna silaha, hakuna silaha. Silaha zote za wachawi na waganga tunazimaliza nguvu usiku wa leo kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaharibu, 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 tunaharibu kila silaha za wachawi na waganga, silaha ambazo wanatumia, hizo vioo wanatumia, tunaharibu na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Mitungi yao ambayo wanatumia tunapasua, tunapasua, tunapasua katika jina la Yesu Kristo. Hizo vibuyu zao ambazo wanatumia kupiga ramli tunazipasua, tunazipasua katika jina la Yesu Kristo. Tunamaliza wapasua ramli nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha wachawi wote na waganga wote wanaotumia uteu, wanaotumia vifagio, wanaopaa kwa mikeka. Usiku wa leo tunatuma moto wa Roho Mtakatifu kwa anga. Tunatangaza anga yetu ni moto, hakuna mchawi, hakuna mganga atakayekaa kwa anga zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunawaangusha, tunawaangusha, tunawaangusha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunawaangusha, tunawaangusha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunasambaratisha silaha zao zote, tunaharibu silaha zao katika jina la Yesu Kristo. Tunabomoa mitego yao katika jina la Yesu. Usiku wa leo tunatangaza mashimo waliotuchimba wanaingia wenyewe, mitego waliotega inawanasa wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu kila nguvu giza ambayo imetumwa kinyume na maisha yetu, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya kutuweka mahali pamoja tunaharibu, tunaharibu. Every power of limitation we destroy it in the mighty name of Jesus Christ. Tunatangaza moto wa Roho Mtakatifu ukatawale, ukatawale, ukatawale katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Kila mapepo ya kufanya watu wakuwe wavivu wasiombe ambayo imetumwa kinyume na maisha yetu tunairudisha kwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kila spirit of confusion tunairudisha kwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu kazi zote za wachawi na waganga. Every evil forces, every evil spirit, we destroy them in the mighty name of Jesus Christ. We destroy, we destroy, we destroy, we destroy them in the mighty name of Jesus Christ. I destroy all the operating powers of evil chief spirits, rulers, powers and principalities in this area in the mighty name of Jesus Christ. Kila maroho inayotawala maeneo haya tunaiangusha katika jina la Yesu. Maroho ya ulevi, maroho ya uzinzi, maroho ya usherati tunaiangusha, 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 tunaiangusha katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya ulevi ambayo imeinuliwa katika maeneo haya tunaiangusha kwa moto wa Roho Mtakatifu usiku wa leo. Tunatangaza hakuna chochote kitakaa kwa anga kitakachozuia maombi usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza moto, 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 moto kwa anga yetu katika jina la Yesu. Natangaza anga yangu inakuwa moto, mimi mwenyewe ninakuwa moto, watoto wangu wanakuwa moto, chochote changu kinakuwa moto katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu kila blanketi ya giza ambayo imetufunika tusionekane, ninaichoma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Blanketi za giza ambazo zimefunika biashara zetu zinashika moto, zinashika moto, moto wa Roho Mtakatifu usiku wa leo. Blanketi za giza ambazo zimefunika hii ukumbi naziteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kila msukumo Bwana tunaiharibu katika jina la Yesu. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo tunateka nyara kila maroho ya misukumo, magonjwa yote tunaiteka nyara, tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu pressure, tunaharibu arthritis katika Jina la Yesu. Tunaharibu asma katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu ulcers katika jina la Yesu. Tunatangaza kwa mapigo ya Yesu tumepokea uponyaji in the mighty name of Jesus Christ. Kila udhaifu wa roho tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo in the mighty name of Jesus Christ. Kila udhaifu Bwana wa kukutumikia tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Every limitation in our life, we destroy it, we destroy it, we destroy it in the mighty name of Jesus Christ. Every inherited limitation, we destroy it by the fire of the Holy Spirit. Every power of rejection, we destroy it in the mighty name of Jesus Christ. Every mental stronghold, we destroy it in the mighty name of Jesus Christ. Chochote ambacho kimejiinua kuliko mawazo ya Mungu tunaiharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Every evil covenant tunaiharibu, tunaiharibu, tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila jiwe ambalo limewekwa kuzuia baraka zetu usiku wa leo tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo Baba, tunakataa kuzuiliwa. We refuse to be limited in the mighty name of Jesus Christ. Tunaamrisha moto wa Roho Mtakatifu ukaharibu kila nguvu za giza, ukaharibu kila ejenti wa giza ambaye anaharibu maombi yetu, ambaye anazuia baraka zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa kila vizuizi, chochote ambacho kinatuibia pesa zetu usiku wa leo tunakiharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Chochote ambayo kinazuia fedha zetu zisitufikie tunaharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunaweka malaika ambao wamewekwa kulinda pesa zetu wakatufikishie katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo ninaamrisha wachawi na waganga, wale wanawake wamefunga irizi zao kwa viuno, tunawaangusha kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu pesa zozote za uovu ambazo wanatusukumia, tunazikataa katika jina la Yesu. Tunatangaza hakuna silaha itakayofanya sekata ya lala mozaya ikata ya na mozaya lekasele mozaya likata ya na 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 lebase kota la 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 bazaya lekarabase kata ya la mozaya. Tunaangusha, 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 tunaangusha kila madhabahu, tunaangusha ambaye imeinuka kinyume na maisha yetu, kinyume na watoto, kinyume na biashara, kinyume na huduma, tunaangusha katika jina la Yesu Kristo. Tunabomoa na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha, tunaangusha usiku wa leo in the mighty name of Jesus Christ. Usiku wa leo tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa kwa mizizi pando lolote ambalo hujapanda kwa maisha yetu, pando lolote ambalo hujapanda kwa watoto wetu, pando lolote ambalo hujapanda kwa huduma, pando lolote ambalo hujapanda kwa biashara, pando lolote ambalo hujapanda Bwana, usiku wa leo tunang'oa kwa mizizi, tunang'oa, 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 tunang'oa hiyo maroho kwa mizizi katika jina la Yesu. Tunang'oa kila vizuizi ambavyo vinatuzuia, kila roadblock ambayo imewekwa ya kuzuia fedha zetu, ya kuzuia baraka zetu, usiku wa leo tunang'oa, tunang'oa na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, take over our battles, take over our battles. Tutie nguvu usiku wa leo, tupiganie, tufungue, tukomboe Yesu, tukomboe, tukomboe, tukomboe Bwana, tukomboe, tukomboe, tukomboe Bwana, tutoe kwa umaskini, tutoe kwa maisha ya kuombaomba, tukomboe, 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 tukomboe Yesu, tufungue nini Bwana. Open our eyes, O Lord, give us the treasures of darkness, O King of Glory. Tupe hazina za sirini Bwana, tupe hazina za gizani Bwana, tuoneshe, tuoneshe Bwana, tupe hazina za giza Bwana. Fungua macho yetu Bwana, ukatuoneshe utajiri ambao ulifichika Yesu, tuoneshe utajiri ambao umefichika Bwana, ili tukajue wewe ni Bwana na umetuita kwa jina lako. Usiku wa leo tunakuinua, tunakutukuza Bwana, kwa sababu unaondoa umaskini katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Unawachilia mafuta ya kuongezeka, mafuta ya ufanisi kwa maisha ya huyo mama, mafuta ya ufanisi kwa maisha ya huyo mtoto, mafuta ya ufanisi kwa maisha ya huyo mchungaji.
Unaachilia, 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 unaachilia mafuta ya ufanisi kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ, ninatangaza usiku wa leo tunaongezeka. You are increasing us financially in the mighty name of Jesus Christ. Ninatangaza usiku wa leo chochote Bwana unafungua kufanya kwa mikono yetu kinanawiri Baba. Natangaza usiku wa leo tutafurahia matunda ya kazi yetu Baba. Ninatangaza usiku wa leo unaenda kututwalia kulingana na utajiri wako mfalme wa ajabu. Ninatangaza usiku wa leo unaweka fedha kwa mifuko zetu, kwa simu, kwa account katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya financial breakthrough. Tunakushukuru usiku wa leo kwa sababu ya utajiri ambao unaweka kwa mifuko yetu Bwana, utajiri ambao unawachilia kwa mifuko yetu Baba. Usiku wa leo tunaomba Hagai 2:6 Bwana, tingisa mbingu mfalme wa ajabu, tingisa dunia, tingisa bahari Baba, ukaachilie fedha na dhahabu usiku wa leo. Leta la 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 rekaya na bozeka yesetelemezia likara na bozaya reketeyemezia. Shake the heavens and the earth and the sea. Release all the silver and gold in the mighty name of Jesus Christ. Usiku wa leo Bwana, tingisa, tingisa, tingisa mbingu, tingisa dunia, tingisa na bahari Bwana, ukaachilie fedha na dhahabu kwa mikono yetu katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya financial breakthrough ambayo unawachilia kwa maisha yetu, ambayo unawachilia kwa kanisa lako. Asante, asante. Asante kwa Yoeli 2:25 Baba. Asante kwa sababu ya urejesho. Thank you for restoration. Asante kwa sababu unarejesha pesa kwa mifuko yetu, unarejesha biashara zetu, unarejesha ibada zetu, unarejesha, unarejesha. Thank you because you are restoring the years that were wasted, oh my Father. Unarejesha, unarejesha Bwana, unarejesha kila opportunity ambayo tulipoteza katika jina la Yesu. Thank you for restoration. Asante kwa sababu ya urejesho usiku wa leo. Asante kwa sababu umejibu maombi yetu. We give you praise, we give you glory. We exalt you because you are mighty and you are worthy. We thank you because of your presence. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Shukuru tu Mungu, shukuru Mungu amejibu maombi yako. Shukuru, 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 shukuru. Baba tunakushukuru. Asante, asante, asante. Asante kwa majibu ya maswali. Asante kwa kujibu maombi yetu. Asante kwa kuweka pesa kwa mifuko yetu. Asante kwa kutukomboa. Asante kwa kutufungua. Asante kwa kututakasa. Asante kwa urejesho. Asante, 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 asante kwa ukombozi. Asante, asante, asante Yesu. Asante kwa kukubali dua zetu na sala zetu. Asante, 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 asante Yesu. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you for restoration. Thank you for deliverance. Thank you Father, thank you Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you for restoration. Thank you because this is the day that you have made, that we may rejoice and be glad in it. Thank you for your favor upon our lives, oh my Father. We give you praise, we give you glory. We exalt you, we exalt you, Jesus. You are mighty, you are worthy, my Father. You are mighty, you are worthy, my Redeemer. We worship you, Jesus. We exalt you, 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 we exalt you. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa heshima, tunakupa adhama. Ni wewe, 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 ni wewe. We glorify your holy name. Le la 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 la. Iata ya la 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 la. Le masha la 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 la. We worship you, Jesus. We give you praise. We give you glory this morning. Thank you because of your favor. Thank you because of your blessing. Thank you because of the money that you are putting in our hands. Asante, asante, asante. We worship you, Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba.